Kwa majina naitwa Fuad Aroi Salim, mimi ni mkaazi wa Tchundwa Bajuni Community. Kwa sasa ni mwalimu ambaye nafundisha sehemu ya Mombasa, Kisauni. I'm one of the writer of Tusomeni Kibajuni, grade 1, grade 2, grade 3, kitabu cha mwalimu na kitabu cha mwanafunzi. What motivated me most is that I want my language or hii lugha yetu ikuzwe, ifanikishwe. So tuwe kama watu wengine pia tutambulike katika community yetu sisi. Kama sisi tumeanzilisha kuandika, kutaleta ari pia kwa wengine pia na wao waone kwamba hii lugha inastahiki na sisi pia tunastahiki kuandika article zetu ili kuikuza hii lugha. Sisi ni waanzilishi, kutakuwa na wengi watainuka, kwa sababu pengine kulikuwa na hofu ya kwamba hii lugha haitambuliki, kwa hivyo wengi sasa kulingana na uandishi wetu wengine watainuka na wao wataikuza zaidi hii lugha na italeta picha ama taswira nyingine ya community ya Kibajuni. Kusema kweli, lugha ya Kibajuni imetoweka kulingana na lahaja mbalimbali ambazo zimekuwa, kulingana na watoto wetu wengi wamesahau, kulingana na wazee wetu wenyewe wameiachilia hii lahaja ama lugha ya Kibajuni. Kwa mradi kama huu tutaweza kuhifadhi mambo mengi kuhusiana na utamaduni na lugha ya Kibajuni. Kama tunavyosema, lugha imepotea. Kulingana na uwezo ama mbio ambazo mradi huu utakapofikia, tutainua pahali pakubwa sana. Kama vile ambavyo mumeweza kujaribu kuanza mradi kama huu, vitabu hivi vitakapofika shuleni, wanafunzi wetu ama watoto wetu wataweza kusoma na kukielewa baadhi, japokuwa haitakamilisha kamili. Mojawapo pia mashirika tuweze kuhamasisha ya kwamba hii ni lugha kama lugha zote za nchi yetu ya Kenya na tunastahiki kuipenda na kuienzi ili tuweze kuikuza kama lugha. The most important thing is to involve these particular peoples, so-called Wabajuni, in terms of maybe poetry, writing, mashairi. So by doing that, they will able to understand and able to know this language is existing. Also, through the drama part, also we can involve them in acting through the Bajuni language. By then, it will able to increase the volume, or let me say it, the more people will enable to know that there is a Bajuni language existing through broadcasting and another means of communication. There are so many resources which we can incorporate in order to enable this language to be more vast to this community. One, we can use television to broadcast using Bajuni language rather than Kiswahili only or English language. Like when you see there is some other community which they have started broadcasting their languages like Kikuyu maybe. So also we should do so in order our people can get that language properly. Two, we can use of books to send these books to the school that belong to those community so that they can able to read and understand.